Nuru haiji bila kuitafuta, na giza huiendea kwa mtu anayeitafuta. Kwa hiyo ukiamua kwenda kwenye madhabahu za giza unakuwa umetafuta wewe mwenyewe, na ukiwa umekuja kwenye upande wa nuru, umekuja Bwana amekuita muokoke, mumrudie Mungu wa kweli. Mtu anaweza akajiuliza kwamba, na wengi wao huwa kuna maswali wanauliza sana, na sio maswali, yani ni akili zao wao kama wao kwamba anatafasiri kama alivyoipokea. Mtu anapoambiwa kuokoka, basi mwingine anaweka hoja kwamba utaokoka duniani, kwamba duniani kuna kuokoka. Ndugu zangu, maana ya kuokoka ni hali ya kubadilika ambayo ni mema zaidi. Mfano, unaweza ukawa katika gari au basi mnasafiri, pakatokea ajali. Katika basi hilo mpo watu 20, wewe tu mmoja ukatokea umeokoka katika hiyo ajali, ukatoka ni mzima, huna jeraha lolote, na wengine wote unakuta kuna waliokufa na majeruhi pia, inabidi wapelekwe mahospitali kwenda kutibiwa, na wengine wamepatwa na mauti wakati huo wa ajali hiyo. Lakini wewe Mungu anakutoa katika ile ajali, huna kovu hata moja, wala chembe chembe ya nini, wala kifua kinauma, wala husikii maumivu yoyote, na unapona kabisa. Sasa anakutoa kule, tegemea kwamba, hebu jiulize kwamba hiyo ajali ilipotokea umetoka wewe ni mzima tu peke yako. Hiyo ndo maana ya kuokolewa, kwamba maana yake ni hiyo kwamba unatolewa katika sehemu hatarishi na kuletwa sehemu ambayo ni njema zaidi, ambapo sasa kwa lugha ya kiroho tunasema kwamba unatolewa katika ulimwengu wa giza unaletwa katika ulimwengu wa kiroho wa nuru. Bwana Yesu asifiwe. Unatolewa katika ulimwengu wa giza unaletwa katika ulimwengu wa nuru. Ulimwengu wa nuru ndio ulimwengu wa Mungu wetu wa kweli. Ulimwengu wa giza ni ulimwengu wa shetani.